Naibu Spika, kuna haja sasa aidha kubadilisha mitizamo ya wataalamu wetu kwenye wizara hii, ianze kufikiri kwamba wizara hii ni kiini cha kukuza uchumi wa taifa letu. Waache kufikiri haya ambayo tunafikiri leo kwenye hii 8% inayochangia kwenye pato la taifa. Tuanze kufikiri 26%. Ili tufike kwenye 26% ni lazima kubadilisha mtizamo, waanze kufikiri nje ya box namna ya kulikomboa taifa letu. Mheshimiwa Naibu Spika, wakati hapa tunazungumza mfumuko wa bei, mfumuko wa bei hauwezi kudhibitiwa kwa mtutu wala polisi. Unahitaji fikra makini na uzalendo wa nchi hii. Tunahitaji leo tunapozungumza hapa, bidhaa zikipatikana kwa wingi, huwezi kutumia nguvu kudhibiti mfumuko wa bei. Bidhaa zikipatikana kwa bei ambayo ni rafiki kwa wananchi, huwezi kutumia nguvu, huwezi kutumia mtutu. Kila kitu kinakuja automatically. Mheshimiwa Naibu Spika, wakati tunazungumza mfumuko wa bei, ukiangalia bei tu ya mafuta ya kula, kwa nini serikali isitumie taasisi zake? Leo tunapozungumza hapa, magereza wana maeneo makubwa kuliko yale ambayo wanayatumia. Kwa nini serikali isiwekeze huko kwenye taasisi zake ikiwemo magereza na JKT, ikapeleka mbegu nzuri, wakawapa vifaa vya kisasa? Ni mwaka mmoja tutakuwa tunazungumza namna gani tunaweza kuuza nje ya nchi badala ya kufikiri leo kutoa nje kuleta ndani ya nchi yetu. Mfano mdogo tu, gereza la Kitete wilaya ya Nkasi, wale watu wanaweza kuzalisha alizeti. Alizeti hiyo ukitoka hapo utaenda kwenye gereza nyingine liko Mpanda, peke yao tu, kwa maeneo ambayo yako nje hawazalishi, na maeneo yapo, na zile ni taasisi zenu. Tunahitaji malaika Gabrieli kwenye jambo hilo. Tunahitaji usubutu tu wa viongozi mliopewa dhamana leo. Na mimi niwaambie, hakuna majibu mepesi kwenye mambo magumu. Tunajua kuna vita inaendelea imetuathiri, lakini unapopewa mamlaka hawamaanishi kwamba utapita kwenye kipindi kizuri tu. Na huu ndio muda wa kupimana uwezo wetu wa kuongoza taifa kwenye mambo magumu kama haya. Hatutakuja tunasema unajua vita, ndiyo vita ipo, lakini onyesha uwezo wako uliyepewa dhamana. Haya mafuta leo tutaenda kwa wafanyabiashara kuwadhibiti. Tukiwadhibiti wafanyabiashara, msifikiri ile athari ni ya wafanyabiashara, inakwenda kuwasili wananchi moja kwa moja mpaka wakule chini. Ushauri wangu kwa serikali, pamoja na hatua zenu ambazo mnazichukua, tunahitaji kuonyesha uwezo wa kutosha wa kuwakomboa Watanzania wanaoathirika leo. Kama ardhi tunazo, mikopo tumeweza kufanya vizuri, na mimi nampongeza Mheshimiwa Rais kwenye jambo hili. Na nyinyi ambao mmepewa dhamana, mshaulini vizuri. Kama tumechukua mikopo kwa ajili ya COVID tukajenga madarasa, nini kinapelekea leo tushindwe kudhibiti mfumuko wa bei ambao unaendelea, pamoja na changamoto nyingine zinazoendelea? Mheshimiwa Naibu Spika, hatuhitaji maagizo wala maelekezo. Tunahitaji kudhibiti kwa mfumuko wa bei. Kama maagizo yanakwenda kuondoa mfumuko wa bei, sisi hatuna shida na maagizo hayo. Tunachotaka ni mazingira yaliyopo sasa hivi, na mimi nawapongeza Watanzania kwa kuwa wavumilivu kwa mapito ambayo wanapitia. Ni kweli ni tatizo la sisi sote, lakini narudia tena, ni wajibu wa serikali iliyopo madarakani kuhakikisha jambo hili linadhibitiwa. Halihitaji nguvu, linahitaji uwezo mkubwa wa kufikiri kuwasaidia wananchi wetu. Na ninarudia tena, hawa mnaoona sijui panyarodi sijui watu gani, ni mazingira haya ambayo yanatokana na hii hali iliyopo sasa hivi. Lazima tushirikiane kwa pamoja na tuieleze serikali kwa ukweli. Lazima tuje na majibu ambayo tunategemea yataenda kuleta suluhisho kuondoa hali ambayo ipo sasa hivi. Mheshimiwa Naibu Spika, hivi leo unapozungumza swala la mafuta ya kula, halijatokea leo tu kwa sababu ya vita inayoendelea huko. Tumeanza kuzungumza bunge la mwaka jana hapa. Lakini unakuwa unajiuliza shida ni nini? Ni kwa sababu hatuna vipaumbele. Na Mheshimiwa Waziri, slogan ya awamu ya 5 ilikuwa ni serikali ya viwanda. Serikali ni ile ile.